Ya Bwana ambayo iliyoko sasa hivi na ghadhabu ya Bwana inayokuja kupata ulimwengu, inayokuja kupata mahali ulipo. Ninataka tuangalie pale, maana kuna nafasi wakati upo kwa ajili yako wewe ambaye haujamjua Kristo, wewe ambaye una uvuguvugu, ujue ya kwamba hakuna atakayemuona Bwana bila utakatifu. Ningependa nisome pale katika kitabu cha Sefania. Narudia tena, Sefania mlango ni wa pili, kuanzia hapo penyewe. Haleluya. Thank you Jesus.
Amen.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nitasoma neno la Bwana. Biblia inasema, kusanyikeni, kusanyikeni enyi taifa la watu wasio na aibu, kabla haijapeperushwa mbali kama makapi, kabla haijawajia siku ya hasira kali ya Bwana. Nitarudia verse 2. Kabla hamjapeperushwa mbali kama makapi, kabla haijawajia siku ya hasira ya Mwenyezi Mungu, kabla haijawajia siku ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Nitasoma tena kitabu cha Yohana. Yohana ni sura ya 3 kuanzia pale mstari wa 35. Ningependa tusome pamoja, ningependa tuwe pamoja jioni ya leo mpendwa, maana kuna sauti ya Bwana iliyo katika maeneo ya Siloamu siku ya leo. Kuna ujumbe wako siku hii ya leo, Bwana anataka azungumze nawe. Haleluya.
Amen.
Kitabu ni cha Yohana, kitabu ni cha Yohana, kitabu ni cha Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 35. Nitasoma. Biblia inasema Baba anampenda Mwana na amemkabidhi vitu vyote. Anayemwamini Mwana anao uhai wa milele. Asiyemwamini Mwana atakuwa na uhai wa milele, bali ghadhabu ya Mungu hubaki juu yake. Haleluya!
Amen.
Hilo ni neno la Bwana siku ya leo. Hilo ni neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo. Na neno la Bwana ni kwa sababu yako wewe mpendwa.
Yes.
Neno la Bwana lilitumwa kwa sababu yetu sisi wanadamu.
Oh yes.
Biblia inasema na Mungu ametuita, na Mungu ametuita kwa ajili ya utukufu wake.
Yes.
Nataka nikushauri jioni ya leo ya kwamba Jehova Mungu anataka umrudie siku ya leo kabla ghadhabu yake haijaweza kupata ulimwengu huu.
Yes. Yes.
Yesu mwana wa Mungu akasema, yule atakosa kumwamini yeye, yule atakosa nafasi ya mwana hatapata uhai,
Yes.
bali ataonja mauti yale tunasikia, mauti ya milele, mauti ambayo ni mauti ya pili. Manake wengine wanasema wanapokufa mambo yamefika mwisho. Nimekuja nikwambie jioni ya leo mpendwa, kama vile unavyoona watu wakizikwa kila mara, kila siku, ukienda mochari sai kuna watu wamepelekwa, na wengi wao wengine hawajajuana na Kristo. Nataka nikwambia ya kwamba wale watakufa wakiwa hawajamjua Kristo, wajue ya kwamba nafasi yao ni katika ziwa la moto, ni katika kuteseka milele na milele, maana huko ndiko Mungu amewapangia wale waliomkataa mwanaye.
Yes. Thank you.
Haleluya!
Yes.
Manake Yesu amekuwa ni kama wakustumiwa. Yesu amekuwa ni kama aibu kwa watu wengine. Watu wengine hata kulitamka jina la Yesu wanalionea aibu. Nimekuambia uache uvuguvugu, la sivyo utatapikwa na Bwana. Hivyo ndivyo anasema, sharti tukue aidha moto wala baridi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe watu wa Siloamu.
Amen.
Nataka uelewe ya kwamba Yesu anakupenda. Jehova Mungu anakupenda. Jinsi ulivyo jioni ya leo, jinsi unavyotoka asubuhi, unashinda shughuli zako, unarudi tena nyumbani ukiwa mzima. Biblia inasema Mungu sio mwepesi wa hasira. Mungu si mwepesi wa hasira, na ndiyo maana ya kwamba ikawa ana subira kubwa kwa ajili ya mwanadamu, ana subira kubwa ili sisi tukamrudie. Sefania mtumishi wa Mungu akaandika kwa ajili ya mataifa, na nataka uelewe ya kwamba mataifa ni wewe, mataifa ni sisi watu. Biblia inasema, enyi watu ambao hamna aibu, enyi taifa ambalo hamna aibu, matendo ambayo watu wanayoyafanya sasa ya kumwasi Mungu yameleta ghadhabu katika taifa, katika jamii, hata katika mashule yetu, hata makanisa. Watu wanamuasi Mungu kwa sababu wamelikataa neno la Bwana, wanataka kutembea na maagizo yao.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Ndugu yangu, dada yangu, haitoshi jinsi ulivyo kama hujamjuanaga Yesu. Ndugu yangu, haitoshi ukiwa peke yako, haitoshi vile unavyojiona ya kwamba unatosha ukiwa peke yako. Ndugu yangu, nikwambie, wakati shetani alikuja katika bustani la Edeni kwa mfano wa nyoka na akamdanganya mwanadamu, kabla hajaingia pale kulikuwa na amani ya ajabu kati ya Mungu na mwanadamu. Na Biblia inasema shetani alipoingilia katikati ya Mungu na mwanadamu akawatenganisha, na Yesu amekuja tena akiwa na upendo mwingi. Yesu amerudi tena akiwa na uwezo wa kutuokoa na kutupatanisha tena na Mungu na kutuwezesha tena kurudi katika amani ile iliyokuwepo kabla ya muovu hajakuja.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Ningependa ukapiga picha vizuri, kwa sababu neno la siku ya leo ni mwito wa toba. Watu watubu dhambi zao, maana Yesu anakuja kuadhibu ulimwengu. Yesu anakuja kuadhibu wale wasio na masikio, wale wasio na kusikia neno la Bwana. Yesu anakuja na moto. Yesu anakuja kuadhibu watenda dhambi. Ningependa uelewe ya kwamba Yesu akaacha utukufu wake mbinguni. Yesu akateremka huku. Yesu akasema ya kwamba hata kama ni mauti sitayaogopa, maana shetani amekuwa akithreaten watu, utakufa, utafanya, lakini hataki watu waelewe ukweli. Maanake ukweli utakapouelewa unakuweka huru mpendwa, na ukweli uko katika neno la Bwana. Alikufa na akatoka katika wafu na ameketi kwa Baba, kuume kwa Baba. Hapo ndipo anangoja kukuja kuhukumu ulimwengu, na ni kukuja kuhukumu dhambi. Kwa hivyo kama unaelewa umebeba mzigo wa dhambi katika maisha yako, kuna Yesu ambaye jioni ya leo anakuita akisema umpatie mizigo yako akubebee, maana nira yake ni rahisi.
Oh yes.
Hivi ndivyo Bwana anatuambia ndugu yangu, kama vile tuonavyo, ningependa uelewe ya kwamba siku ya Bwana imekaribia sana, maanake ishara zote zimeonekana na yale nataka uyaelewe, kama vile mtumishi wa Mungu Sefania amesema uelewe.
Thank you, Jesus.